Ni kufuata nyendo za sheitani. Kwa hiyo tuangalieni sana ndugu zangu, na tutii kama walivyotii sahaba. Sahaba walikuwa wao ni sami'na wa ata'na, hawakuwa na lolote lile ambalo lilikuwa liko kinyume na twaa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hata tukifuatilia hadithi, ukitafakari hadithi ile ya Saidna Umar radhiallahu anhu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nakupenda kuliko kila kitu ila nafsi yangu. Mtume akamwambiaje? Bado imani yako haijakamilika Umar. Wanipenda kuliko kila kitu, lakini nafsi yako waipenda zaidi. Baada ya tafakuri ya Saidna Umar radhiallahu anhu, alivyotafakari kwa kina, halafu akatoa jibu la mwisho akasema, sasa nakupenda kuliko kila kitu mpaka nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Alana ya Umar, sasa umekuwa muumini kamili wewe ya Umar. Hii hadithi au hiki kisa ukikitafakari kwa juu juu unaweza ukaona kwamba Umar hapa kaonyesha udhaifu, na hasa wale watiaji ila, wale wasiopenda sahaba na kudai kuwapenda ahlu baiti Rasulillah. Huwezi ukawapenda ahlu baiti Rasulillah kama huwapendi sahaba. Ni hivyo hivyo huwezi kuwapenda sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama huwapendi ahlu baiti Rasulillah. Lazima ukusanye baina mahabbati ahli baiti Rasulillahi wa mahabbati ashabi Rasulillah, haulai ahlu baitihi wa haulai ashabu.
Sallallahu alaihi.
Ukipenda boga penda na ua lake. Wewe kama wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lazima upende watu wa nyumbani kwake, na kama wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lazima upende sahaba zake, bali lazima uitakidi kwamba alisuhubiana na watu bora. Hiki kitu watu wanakisahau hiki, kwamba huyu mtume huyu ni mtukufu, ni mtu bora, ni mwalimu mzuri kuliko wote, lakini wanafunzi wake siwo. Vipi? Aliowachagua kuwa watu wake wa karibu akakaa nao siwo, ameshindwa kuwabadilisha. Wengine wakafa wameritadi, tena wale wakubwa wakubwa. Esh hadha, ni matusi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hayo. Kuna wakati mtu anaweza akadai jambo lakini likawa ni pazia tu. Kabla tuambiwavyo, mtu aweza vaa ngozi ya kondoo, kumbe chui, sio? Chui akivaa ngozi ya kondoo abadilika akawa kondoo, lakini ukimtazama utasema ni kondoo. Sasa ukimwona mtu yani wale swahaba awaponda ponda kwa kisingizio cha kwamba asema ukweli, eti elezo ukweli ulioandikwa kwenye tarehe, kwa kisingizio hicho awasema vibaya swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake kwamba Mtume hakujua watu wa kukaa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na majambazi, dawa ya Mtume haikufanikiwa, ilifeli. Watu walioishi nao miaka chungu mzima akashindwa kuwabadilisha. Ndio manake sasa hapa anayekusudiwa sio sahaba, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sasa na Umar katika hiki kisa ameonyesha sam'an wa taw'an ya hali ya juu sana.
Sababu kitendo cha kusema nakupenda lakini sio kushinda nafsi yangu, kwanza kazungumza ukweli, hakufanya mudahana. Kafanyaje? Kasema ukweli. Kama ni mimi na wewe ingekuwa mimi nakupenda wewe kuliko hata mimi mwenyewe. Lakini yeye kazungumza ukweli wake. Lakini baada ya kuambiwa kwamba hapo bado hujafika, ikabidi kwanza arudi nyuma kwanza, akae chini aitathmini vizuri nafsi yake. Katika kuitathmini na kuiangalia kwamba je, iwapo sijaamini kama sikumpenda huyu mtume kuliko mimi mwenyewe, iwapo sijaamini kama sikumpenda huyu kuliko ninavyojipenda mwenyewe, je, kati ya imani na nafsi yangu kipi bora kwangu? Alivyotafakari ikamdhihirikia kwamba imani ni bora kwake kuliko nafsi yake. Kwa kuwa imani ni bora kuliko nafsi yake na haiwezi kupatikana ila kwa kuitoa nafsi yake katika moyo wake. Sasa na kusema kwamba aiuze nafsi yake kwa imani, nafsi yake iwe ni mabia, thamani iwe ni imani. Nafikiri watu wa biashara, watu wa fiqh wanafahamu nikisema hivyo. Imani ni thamani na ni mabia, ni kitu kinachouzwa. Thamani kile cha kununulia, kama vile pesa tukaenda dukani, ni nafsi yake. Aitoe nafsi yake apate imani. Alivyotafakari akajikuta kwamba mara moja amefanya hivyo, ameitoa nafsi yake katika moyo wake, amemuingiza Mtume sallallahu alayhi wasallam ili ipatikane imani. Na pale ndipo alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa hivi nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi. Na Mtume akamwambia alana ya Umar. Mtume asingelisema hivyo ila kauona ukweli wa Saidina Umar radhiallahu anhu katika sentensi yake hii. Lau asingeliuona ukweli asingempongeza. Sasa leo nani anaweza kuwa kama watu hawa? Mtu ambaye anaweza akabadilika pale kwa pale, akabadilisha mitazamo yake, fikira zake, mpaka mapenzi yake, kama Saidina Abu Bakr radhiallahu anhu katika kile kisa cha ifki, hadithul ifki, Bibi Aisha radhiallahu anha sayyidatuna alipoambiwa amezini na Safwan, ambacho pia wapo wanaosema hii kazini kweli. Ukiitakidi au ukisema kwa ulimi wako, hata kama huitakidi kwamba Bibi Aisha alizini na Safwan, wewe ni kafiri. Kama wapo wanaoitakidi hivyo, waache mara moja. Ukiitakidi hivyo au ukisema hata kama huitakidi, wewe ni kafiri. Situambia tusikufurishane, La nukafiru ahla la ilaha illa Allah, tunasema basi, nasema ni kafiri wewe. Hukufurishwi kama hukufanya la kukufurisha. La nukafiru ahla la ilaha illa Allah kama hawakufanya la kukufurisha au hawakusema la kukufurisha. Lakini Qur'ani yasema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun min, walioleta uzushi ni kikundi kilicho kati yenu, kikundi cha wanafiki kilicho ndani yenu ndio kilicholeta huu uzushi cha kina Abdullah bin Ubay. Halafu wewe wasema akazini, maana wewe wasema ile sio ufki, Mungu muongo. Sasa ikiwa umemfanya Mungu muongo, wewe Muislamu gani? Hakuna Muislamu hapa. Tumeelewana jamaa? Hakuna Muislamu kabisa hapo. Tuambiane ukweli. Anayekasirika akasirike, Mwenye maslahi huko shauri yake, lakini hapo hakuna Uislamu. Sasa Sayyidina Abi Bakar radhiallahu anhu, wakati yule ndugu yake katika watu wake wa karibu alipoingia na yeye katika kuyazungumza haya, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchapa 80. Unajua uchungu wa mwana, ajuae mzazi, sio? Mwanangu ameletewa balaa kubwa kiasi hiki mpaka anataka kufa, alivyopata tabu, mitaa yote watu wamsema vibaya binti yangu, we mimi nakulisha na kupa kila kitu, halafu na wewe waingia kwenye maneno hayo. Basi kama hukujali udugu, hata kile ninachokupa pia hukukijali. Sayyidina Abubakar akasema usimpi posho, akakata posho. Atakuwa kishachapwa 80, kishajua kwamba huyu binti yangu ni safi, hakufanya hili jambo. Sasa na yeye ule chuki ya kibinadamu naye ikamchukua kwamba aliyekufanya vibaya usimfanye vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba, wasiape wale wenye fadhili na ukundufu wa riziki kuacha kuwapa ndugu. Kenda mpaka akasema ala tuhibbuna an yughfara lakum, hampendi kusamehewa? Sayyidina Abubakari alirudi haraka sana, balaa ya Rabbi, balaa ya Rabbi, ndiyo twapenda kusamehewa. Zile zote alizokuwa akitoa kumpa yule bwana akarudisha tena mara mbili zaidi. Ilikuwa ni Mistah huyu bwana. Mtume akamrudishia zile nani, Sayyidina Abubakari akarudisha kila kitu alichokuwa akimpa. Lakini kama ningekuwa ni mimi Muislamu wa leo na wewe, ningesema lakini mimi sijatolewa nyongo. Mtu afanya vibaya hivi hivi bwana, amtangazia binti yangu, alafu ati mimi lau wasomewa aya hiyo utasema hivyo. Mi bwana, hata ngoja kwanza, kwani Mtume si alimwambia yule Wahshi usikae mbele ya macho yangu, kaa hivi? Zitafutwa tawili hapo manake, ili mradi tu asiikubali na kuikumbatia aya akaachana na yote. Lakini leo mtu anaweza akaingia akasimama akajinadi na kujinaki, akawachafua chafua wale watu, akawafanya kama pipi ya kutafuna. Ukimwambia mbona wafanya hivyo sahaba wa Mtume, asema kwani si yako kwenye vitabu? Kumtukana sahaba, kusema ukweli ni kumtukana sahaba? Kwani jamani, matusi ni kusema uongo? Hebu kwanza tuulizane hapo, matusi kwani ni kusema uongo? Kama mtu kafanya jambo baya mzazi wako, Mwenyezi Mungu atustiri na atuepushie mbali na awastiri wazazi wetu, lakini ala sabili mithali, baba yako kwa mfano kazini, unakwambia baba nini bwana, wewe mzinifu tu, utakuwa hujamtukana na kazini kweli, sio? Sasa ukiwaambia mwatukana swahaba, sema sisi hatujatukana swahaba, tutasema ukweli, yako kwenye vitabu. Yako kwenye vitabu, kwani yametajwa kwenye Qur'ani? Si vitabu vya tarehe, inawezekana yakawa ni kweli au si kweli. Lakini pia vile vile ainu ridha an kulli aibin qalil wa ainu sukhti tubdi almasawiya, jicho la kuridhia halizioni aibu, la choka likiona aibu haliikodolei. Lakini jicho la machukivu basi ladhihirisha mabaya, hata kama kitu ni kizuri ambapo hiki ni kibaya. Kwa sasa nyinyi haya mnayoyaeleza sio kwamba ndio hakika ya hawa swahaba walivyofanya, ila nyinyi mna ainu sukhti, kwa sababu mwawachukia, ndio ile kaburi ya mwivu.
Jamani, huku kumbara mwivu wengine wanakuwa wamjui eh? Mwivu maanake mke mwenza. Tuambiwa kwamba mke mwenza mmoja alikuta kaburi nzuri, tena mke mwenza huyo mwenzie ameshakufa tayari, na huyo aliolewa mapema kabla ya yeye, lakini akakuta kaburi pale, akaisifia kaburi hii imeiko vizuri, imetengenezwa vizuri, kama wamjua mwenyewe? Kama simjui. Basi mwenye kaburi hii ndiyo mke wa yule mumeo huyo unayemsikia fulani kazi kwa hapa. Sema ndio maana imepinda kidogo. Sasa ndo hawa jamaa. Ndugu zangu, sikutaka kusema sana wala pia sikutaka kuwasema hayo, lakini kwa sababu aya inasema qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa innahu la yuhibbul kafirin. Kwa kuwa aya yasema hivi, basi ni lazima tuyaseme hayo, sababu hao wenyewe waliomtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hao ndio waliotiiwa kwanza. Wasingelitii wao, sisi taa isingetufikia, wala tusingelijua kabisa kama kuna taa. Na ukisema kwamba wale sahaba hawakuwa watu wazuri, basi huu Uislamu huu hautokuwa sahihi. Kuwatia ila sahaba ni kwa, yani lazim lake ni kuutia ila Uislamu. Na sijui kama mtu kwa kuutia ila Uislamu abaki kwenye Uislamu. Ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hawachukii ansari ila mnafiki. Basi ansari si katika sahaba? Basi sasa pia sahaba wote hawachukii ila mnafiki. Ndio hao kina Abdullah bin Ubay waliowazushia kina Bibi Aisha uzinifu, ndio hao kina nani waliozusha haya na yale. Kwa sasa unafiki unaendelea mpaka leo. Tukisema unafiki ieleweke, maana wengi hatufahamu maana ya unafiki. Mtu anaweza kumwambia mwenzako wewe mnafiki tu, kisa kaenda kinyume na vile na matakwa yako. Unafiki ni mtu ambaye sio Muislamu lakini aonyesha kwamba ni Muislamu. Maana Uislamu anzia moyoni, kwenye imani. Baada ya kuamini kwa moyo, alafu unadhihirisha kwa vitendo. Sasa hawa wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walijifanya kwamba ni Waislamu kwa ajili ya kuogopa kuadhibiwa, kuogopa matatizo, kwa sababu ilikuwa Uislamu una nguvu. Ndio maana wakajifanya ni Waislamu, wanaingia msikitini, wanaswali, wanakaa katika majlisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wakiondoka hapo huko nyuma ndasema mengine. Walikuwa hawampendi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiwachukia sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hizo la ilaha illa Allah walikuwa wakizitamka pia. Kwa sasa sio kwamba kila anayetamka la ilaha illa Allah ni Muislamu safi. Hawa wanaochukia sahaba sio Waislamu safi, ni wanafiki ndio wanaweza kuwachukia sahaba. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na unafiki, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ukafiri, Mwenyezi Mungu atuhifadhi hata na kurubuniwa na wasiokuwa watu wazuri, wasiturubuni wakatuingiza katika makundi yao, wasiturubuni wakatufunga midomo. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran mudir.
Mwenyezi Mungu alipe kheri mashekhe zetu, awape umri mrefu, tuzidi kustafidi nao. Ninaye Shekhe Abdallah kutoka Majoe. Shekhe Abdallah, usalim kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Mbwera ilikuwa tuwe naye, lakini amepata dharura na tuko naye kwa sababu ruhan hata wajasadan, kwa sababu ameleta wakilishi vijana wake wawili kutoka Ainul Mudarrisin. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na azidi kuyatengeneza mambo yake. Tuna salamu hapa kutoka kwa mkurugenzi wa Kinondoni, mkurugenzi wa Kigoma Athmani Msabila, mkurugenzi wa Newala. Tumezipokea salamu zao na Mwenyezi Mungu awabarikie mambo yao. Na pia tunazo salamu kutoka kwa balozi wa Tanzania nchini Malaysia, Dr. Dao. Pia natutakia maulidi njema. Tunashukuru Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha kazi zao na wape umri wenye kheri. Tumefika mwisho wa hadhara. Lakini nilikuwa naangalia simu yangu message nilipotoka, nikakuta message nyingi za watu hasa naomba tupige picha na Mwakinyo na Kidunda. Wengine wanasema nataka tumpe mkono Kidunda na Mwakinyo. Sasa mimi nadhani tufanye hivi ili msiwaghasi watu, wasimame tu wafanye mikono hivi, iwe hiyo ndio picha na ndio pia kumshika mkono Maulana Mwakinyo. Kuna message nyingine, mwingine anasema siamini kama Mwakinyo. Bwana, au thibitishe tu
Salamu alaikum. Bwana, tuko mbele zenu hapa, tumeishiwa na maneno, hatujui tufanye nini ili iwe sawa kuwaridhisha. Bana, kupigana sio mahali pake, japo tungetamani tungepata hata raundi mbili na ndugu yangu hapo, pengine labda ingeweza kuleta maana. Asante.
Mi kwanza napenda kwanza kushukuru Waislamu wenzangu. Hii ni jambo moja kubwa sana, sisi wenyewe tumefarijika sana. Sina mengi sana zaidi ya kusema asanteni.
hapo. Safi.
Picha huku, picha huku.
Alhamdulillah, tumefikia mwisho wa hadhara yetu. Tuna wazee wetu wa hapa hapa Hedaru, mzee wetu Mzee Kimera ambaye ndiye muasisi wa madarasa yetu ya Kamaria, naye yupo. Kuna mzee Muhidini, alhamdulillah, naye yupo, na wazee mbalimbali wapo ambao ndio walezi wetu hapa Hedaru. Mwisho ni shukurani ambazo